Simba ina wachezaji wazuri ambao wako tayari kutumika. Kwa hiyo wakikubali kutumika, matunda yanaonekana. Vijana wako tayari, walisema kabisa kwamba wao wenyewe waliniahidi, mwalimu bwana, sisi hapa tuna miaka karibu 4, wale experience players wanasema wana karibu season 3 unajua kupata matokeo pale. Sasa leo nataka tuone itakuwaje. Kwa hiyo peke yake ilinipa nguvu kwamba vijana wanaelewa kabisa kwamba ile mechi ina umuhimu kiasi gani. Ndio maana ile spirit ya kupambana kutafuta matokeo ilikuwa kubwa. Kwa hiyo naamini kabisa kama tutakwenda na staili ile ile, kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah tutafanya vizuri. Ni Juma ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo kutumikia Simba sio ni ajabu. Ikifika wakati kila mmoja atacheza tu. Ilikuwa wakati wake kucheza, tumemwandaa vizuri na tulikuwa na mechi ile anaweza kucheza na amecheza na amefanya vizuri. Kwa hiyo mchezaji yoyote wa Simba usishangae akiona anacheza, kwa sababu hakuna mchezaji tumemtoa Lipuli pale, wote wa Simba wale. Geni hilo mchezaji wa timu ya nchi kwenda kuna timu yake kuwakilisha nchi. Sio jambo geni. Kina Chama kila siku wanaondoka hapa, au sio? Wakina Samatta wao wanatoka kule kuja kuwakilisha nchi yao huko. Kwa hiyo mtu akifika kwenye wakati wa kuwakilisha nchi yake ni jambo jema. Sisi tunamuombea kwamba wamemuona kwamba Simba kuna mchezaji wao ambaye anafaa kutumikia nchi yao. Ni jambo jema. Sisi mimi kama binafsi namtakia kila la heri. Mimi naamini kabisa kwamba wapenzi wa Simba, washabiki wa Simba, wana Simba wanapenda timu yao. Na katika kuipenda timu yao, mtu yeyote vile anataka mambo mazuri sana. Hivi hata nyie hapa nyie hamtaki vitu mambo mazuri nyie? Sasa unafikiri Simba nao hatataka mambo mazuri? Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wao wanataka mambo mazuri na vijana wao naamini kabisa basi watapata mambo mazuri. Hilo ndio kubwa naweza kuwaambia. Lakini mwisho wa yote ni waombe tu wana Simba kwa utashi wao, kwa bashasha walizokuwa nazo, basi wajitokeze kwa ajili ya vijana wao, kwa sababu vijana wanajua kabisa wako watu wako nyuma yao. Kwa hiyo wana deni la kuwalipa. Kwa hiyo naomba nao pia watimize wajibu wao wa kuja kuwashangilia vijana wao. Mimi nafikiri twende kwenye uhalisia, kwa sababu wote kwa pamoja. Mimi sio malaika kama naweza kubadilisha kila kitu, lakini naamini kwanza muunganiko wa wachezaji. Msaidizi wangu Matola namshukuru sana kwa sababu katika watu ambao wanawezesha kazi yangu kuwa rahisi, mimi namuombea Matola, Mungu amjalie, kwa sababu amekuta timu katika mikono yake na unamuona kabisa kwamba anaitakia mema Simba Sports Club. Kwa hiyo wote kwa umoja wetu, technical bench, staff wengine, wapenzi, wana Simba, wote kwa pamoja kitu kimoja, naamini kabisa wapenda nao, wafana nao huwa wanaruka pamoja.